Melody made it.
Kwa majina kamili naitwa Juma Mwayama Kitumbua, lakini katika hapa Gasawa mimi ni mtunzi mkubwa wa hizi nyimbo. Nyimbo nyingi sana tuseme ni kama ni mimi ndio nazitunga, na kwa jina langu la kiushabiki mimi naitwa Bin Monje. Watu wengi sana wananijua Kwale yote. Jina la Bin Monje lilikuja kwa sababu ya utunzi bora, ndipo nikatungwa na wale wasanii wakubwa wale waliokuwa mbele yangu. Gasawa mimi tuseme kazi kubwa sana ni ya kutunga tu, special mimi special wa kutunga, na sikuanza hapa, nilianza kitambo tangu ngoma zingine kwa Kwale pia najulikana. Tuseme kwanza kutunga kwanza kiwe ni kipaji ndio uweze kutunga, lakini hususan mimi huwa natunga nyimbo zangu kulingana kutegemea na hali yoyote ile ambayo itatokea ama kisa chochote, natunga tayari. Pakitokezea kama muhula fulani ambao na mambo fulani kama ile enzi ya corona, natunga lolote lile, mambo ya siasa natunga, yani mambo mengi sana, lakini tuseme ni kipaji, kwa sababu hata nikisema hii ngoma nitaiacha, mimi kule bado nitakuwa ninaimba. Tunga kwanza, kwa vile sasa kwanza nitakuwa nimetumwa nitunge, itabidi kwanza ule wimbo niupange vizuri, so unaweza kunichukua kama dakika 10, huo wimbo ukawa tayari uko tayari. Kwanza kabisa Gasawa ni ngoma ambayo imekuwa na sifa kubwa kufikia sasa, na mashabiki wote wale ambao labda watasikia Gasawa ama hawajasikia Gasawa, lakini kwa sasa hivi wataisikia kwa sababu tuko tunazungumza, tunawakaribisha na wajiunge nasi, na wale wafadhili pia ambao pia wanaweza kufadhili vikundi, wanaofadhili vikundi pia tunawakaribisha na tunaomba pia watufadhili, kwa sababu tuna matatizo tofauti tofauti. Microphone tuko na shida nazo, tuko na mambo na maendeleo, yani tunataka kuanzisha miradi, lakini kama hauna kitu, ni mradi gani wenye utaanzisha kama hauna kitu? Kwanza kabisa wimbo huu waitwa Dongoloa, Gasawa Dongoloa. So huu wimbo huu huwa ni wimbo wa kitamaduni ya Wadruma huu wimbo. So, kwa hivyo sisi tunadumisha ule utamaduni ili tuuboreshe usije ukapotea, kama venye tuambiwa siku hizi hakuna mambo na Rome. Ndio sasa hii tunataka kuhakikisha utamaduni wetu hautapotea. Na kwamba sisi tuwanagasawa, lakini tunafundisha vijana pia wasiache utamaduni kwa sababu ya hii elimu mpya zenye zinakuja siku hizi, maana karne zaenda zikigeuka. So tunataka wafahamu utamaduni wetu ama wao, kwa sababu hao wasiache mila. Kufikia sasa, kwa kweli mimi kujiunga na Gasawa ni ile kwamba tu niko na kile kipaji, lakini kwa ukweli kuna changamoto nyingi zenye nazipata, kwa sababu kutoka, maana mimi kwanza naishi Vuga Msarani kule. Sasa kutoka Msarani mpaka kufika kwa kikundi huwa ni fare, na nikikosa fare lazima nipate mtu. Huyo mtu wakati mwingine pia atahitaji kulipa. Unaona, kwa hivyo niko na changamoto ngumu, lakini ni ile kwamba sitaki kukiacha kikundi kwa sababu mimi yani kinanisukuma kwamba yani nisikiache kwa sababu tayari niko na hiyo talent ya kuwa naimba na sasa siwezi kuiacha, lakini niko na changamoto nyingi sana.
Kwa mazina naye Wakinyavwayonga, mwanachama wa Gasawa, na nashukuru kula hangu nanze kuvina Gasawa, ma vitu vidide vidide unapata, japokuwa kauza ngwe kupanda sana, lakini unashukuru. Kwanza unyonge kuimba na milomo, ukirima, chigula vipaza sauti, visambi kidogo unashukuru, unaenda maharusini, unaenda mahangani, unaenda mikutanoni, kwenye siasa, yani kila shughuli unaenda sisi wana Gasawa. Kwa hivyo nashukuru sana. Tangu naanze kujiunga na kikundi cha Gasawa na miaka 10. Kwa hivyo nashukuru sana na Gasawa na memba, si michamani wala chaledi, ni memba tu kawaida wa Gasawa, lakini nashukuru. Mimi Gasawa, mimi ni mchezaji, nacheza mabega, nacheza kinu changu. Kwa hivyo Gasawa mimi niko sawa na Gasawa.
Kwa dzina naihwa Mlongo, kula Mwamivi.
Somadu wabe naanza RADIO KAYA, Mola be azidi sana kuibariki. Somadu wabe naanza RADIO KAYA, Mola be azidi sana kuibariki. Dua o ya Rabbi, Soma dua be naenza Radio Kaya, Mola be azidi sana kuibariki dua. Nasoma dua be naenza Radio Kaya, dua be azidi sana kuibariki. Nasoma dua be naenza Radio Kaya, Mola be azidi sana kuibariki dua. Oh, yaani mnachelewa. Nasoma dua be naenza Radio Kaya, Mola be azidi sana kuibariki dua. Soma dua be naenza Radio Kaya, dua be azidi sana kuibariki. Nasoma dua be naenza Radio Kaya, Mola be azidi sana kuibariki. Azidi sana kuibariki.
Kundi la Gasawa limetupambia makala yetu Fahari ya Asili kwenye kipindi cha leo. Tukutane tena kwenye kipindi kijacho. Ni matumaini yangu umeweza kuburudika ndani ya kipindi chetu cha leo. Naitwa Mimo Mohamed na hii ni Radio Kaya. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Radio Kaya uweze kupata makala haya.
Melody.